Nena maneno ya mbinguni, ujumbe mzuri mno ambaye Mungu mwenyewe atatufundisha zaidi siku ya leo.
Naam. Mhm.
Wasikilizaji wote pale popote mlipo, ni dakika chache tu, kwa hivyo tega sikio, keti pale, sikiliza, na hata kama inawezekana kuwa na kitabu, kalamu na kili mambo fulani ambaye yatakujenga hata baada ya mahubiri haya.
Ni kweli?
Siku ya leo katika studioni hapa mimi napenda kuita Baraton Radio Station.
Mhm.
Mhm.
Nataka kuwakaribisha na kichwa cha mahubiri yetu siku ya leo.
Mhm.
Ninapenda kutumia ile lugha ambayo wenzangu pia wametaja, lugha ya Kimombo, lugha ya Kiingereza.
Mhm.
Itatuambia kwamba will you then communicate?
Mhm.
Mhm.
Will you then communicate? Fungu kuu ni kitabu cha Yohana 5 fungu la 9.
Je. Ehe.
Yohana 5 fungu la 9. Katika kichwa hicho ambayo lugha ya Kiingereza nasema will you then communicate?
Mm.
Katika lugha ya Kiswahili nimeweka tu utata kidogo, nikasema je, utatoa habari? Je, utatoa ujumbe?
Mm. Mhm.
Je, utatoa taarifa? Na zaidi nikafurahia jambo hili nikasema je, utajadili?
Mm.
Mhm.
Katika lugha ya Kiingereza tumesikia will you then communicate. Alafu
Mhm.
Naam.
katika lugha ya Kiswahili nikaipa uzito maneno manne. Je, utatoa habari?
Mhm.
Je, utatoa ujumbe? Je, utatoa taarifa? Je, utajadili? Nikafurahia sana hili la utajadili.
Mm.
Mhm.
Ukiangalia katika fungu hilo Yohana 5 fungu la 9 tuweze kupata kusomewa ili tuweze kuanza sasa mafundisho kamili.
Yeah. Biblia inasema hivi, Yohana 5 mstari wake ni wa 9, mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda.
Yes. Ndio.
Nayo ilikuwa ni sabato siku hiyo.
Naam.
Nashukuru sana msomaji ya kwamba mara hiyo katika lugha ya Kiingereza inasema immediately,
Aha.
Mhm.
pale ambapo Yesu alipompa ruhusa na mamlaka ya kuondoka, ni mara hiyo hakukawia, akaondoka kulingana na amri na mamlaka ya mponyaji Yesu Kristo.
Yeah. Kizungu inasema hivyo.
Sasa yes.
Immediately the man was well. He picked up his mat and started walking.
Yes.
The day all this happened was a Sabbath day.
Yes. Sasa swali lingine ambalo ningeliuliza tunapoingia katika mafundisho ni kwamba je, unaweza kujadili kuhusu maisha yako? Unaweza kujadili katika tabia na mienendo yako? Je, unaweza kueleza taarifa? Mambo mazito ambayo nataka kueleza hapa ni kwamba mtu fulani katika Yohana 5 ambaye wote tunafahamu, ambaye alikuwa amekuwa mgonjwa pale, amekaa miaka 38.
Mhm. Mhm.
Amekaa pale, na ukijaribu kuangalia undani zaidi, Biblia inasema huyu mtu alikuwa hana nguvu, huyu mtu macho yake yalikuwa hayafanyi kazi, huyu mtu miguu yake hayatembei, huyu mtu hata mikono yake hayafanyi kazi.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa ukipata mtu ambaye mwili haufanyi kazi, mtu ambaye mikono haifanyi kazi, mtu ambaye akili haifanyi kazi, mtu ambaye macho hayafanyi kazi, mtu ambaye miguu hayafanyi kazi, mikono, sasa huyo mtu naweza kueleza kwa ufupi, basi amekufa.
Naam.
Mhm.
Tunaweza pata kwa lugha rahisi sana, huyu sasa ni kana kwamba amekufa, kwa sababu mwili haufanyi na sehemu zote zake za mwili hazifanyi.
Mm. Asifanye.
Kwa hivyo huyu mtu kwa lugha nyepesi basi anafanana na aliyekufa.
Mhm.
Mm.
Ndipo tunasema sasa pale ya kwamba angalia sasa, kuna mtu hapa ambaye katika lugha nyepesi nasema sasa huyu anafanana na mtu mfu, mtu maiti.
Mhm. Mhm.
Lakini angalia sasa mponyaji Yesu Kristo ambaye ametokezea hapa akienda safari zake, lakini yeye ni uzima na pia yeye ndiyo mpaji wa uzima.
Mhm.
Katika kipawa chake na uwezo wake wa kuwa na uzima na kuwapa watu uzima, akamwona mtu ambaye hana uzima.
Na katika hiyo uwezo wake akamtazama yule mtu, na huyo mtu akamvutia, kwa sababu yeye ana uwezo wa kupeana maisha, ana uwezo wa kupeana uzima. Ndipo akamwendea yule mtu ambaye hana uzima, kwa sababu mikono yake hayafanyi, miguu hayafanyi, mwili wote haufanyi, macho na labda hata akili haifanyi kazi. Yesu akamwendea pale, na tunapata ya kwamba Yesu alipomnenea yule mtu, katika lugha ya Kiingereza tunasema he communicated life into him. Alimpa huyu mtu uzima. Na ndipo fungu la 9 likatuambia mara hiyo alipopewa uzima akapata nini? Akapata uzima. Angalia sasa huyu mtu ambaye amesimama kwa shangwe, kwa bidii, kwa nguvu, na amebeba mzigo, which means mikono imefanya kazi, anatembea akienda, miguu imefanya kazi, ameweza kusimama, which means mwili wake umefanya kazi, na anaona njia ambayo anafuata, macho yanafanya kazi, na hata akili sasa inamwendesha.
Inafanya kazi. Inatembea.
Huyu mtu ambaye katika lugha ya kiroho alikuwa maiti, sasa katika lugha hiyo ya kiroho amekuwa mtu mzima.
Amen.
Amepona sasa, anaweza kutembea, anaweza fanya kazi, anaweza kujishughulikia maishani, na hata hivyo anaweza shughulika katika kazi ya kimbingu. Huyo mtu ndio huyo Yesu amemtuma, ameondoka, ameenda zake.
Mhm.
Sasa haingewezekana huyu mtu kumwona Yesu kwa sababu maiti haoni.
Mhm.
Maiti haoni, na hangemuona Yesu.
Mhm.
Yeye ambaye amekufa kiroho, hata Yesu akisimama na azungumze hawapatani, kwa maana yeye ni maiti kiroho. Sasa huyu mtu kwa mfano amekuwa maiti kiroho, na huyu ambaye ni mtakatifu Yesu amekuja, hangemuona huyu mtu, hangemuona Yesu, ila yeye Yesu aliye na uzima ndiye aliyemuona. Na uzuri wa Yesu na utamu wa Yesu ni kwamba ana uzima na angependa kupeana uzima kwa yeye ambaye hana nini? Hana uzima. Na pale pale akampa huyu mtu uzima, na mtu akatembea, akafanya shughuli zake katika maisha. Angalia jambo hili ya kwamba kwa sababu huyu mtu hana uzima, hangeweza kumuongelesha. Kuna jambo pale ambalo huwa linatatiza watu wengi ya kwamba Yesu anamuuliza, je, ungependa kupona? Naye anazungumzia mambo mengine tofauti. Ukipata jibu tofauti kwa mtu ambaye amekufa, hiyo ni jibu sahihi kwa yeye ambaye amekufa.
Aha.
Yes.
Mhm.
If you get a strange answer in a dead person, then that is the right answer because he's dead.
Ndio. Mhm.
Now, and if you get no answer from a dead person, that's an answer from the dead person.
Aha.
Yule mtu ambaye amekufa asipokupa jibu, hilo ni nini? Ni jibu.
Jibu.
Na akiongea tofauti na vile ambao ulikuwa unatarajia, hiyo ndiyo nini? Ndiyo jibu, kwa sababu yeye hana uzima, hafahamu yale ambaye unazungumza. Lakini nampenda Yesu mkombozi wetu. Alinena kwake, na neno hilo likatoa uzima, likampa uzima, na huyo mtu akawa mzima, nafsi hai, kwa sababu ya uwezo wake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Amen. Mhm.
Naona ni wengi sana Yesu anawatazama siku ya leo ambao hawana uzima kiroho, lakini Yesu wako tayari kupita hapo karibu na wao, akiwatazama atawapa uzima.
Amen.
Na atawapa uzima ili waweze kumhudumu, kumtumikia na kumuhimidi na kumuinua, na wao pia mwisho wa safari hiyo waweze kuona na kupata na kurithi uzima wa milele.
Amen.
Huyu Yesu ni mwema kiasi gani, ambaye anasema katika lugha ya Kiingereza, nataka kusoma jambo fulani hapa ya kwamba I communicate life to you now, have a communication while living. Mimi sasa nakupa uzima Zakari, mimi nakupa uzima mwenzangu, jina lako Makori.
Ndio. Makori. Ndio.
Sasa nikikupa uzima, lengo na kusudi ni nini la mimi kupa wewe uzima? Ili uweze kuishi sawa sawa.
Naam.
Na utakapoishi, katika lugha ya Kiingereza kuna statement ambayo inasema you need life to perform the activities of life. Lengo la mkombozi wetu Yesu Kristo Kutupa maisha ya kiroho ni ili tuweze kutenda maisha ya kiroho, matendo ya kiroho. Hatupewi mambo ya uzima ya kiroho ili tuweze kuchezea na kufanyia mzaha. Lakini wakati Yesu anafanya bidii na kutupa ule uzima wa kiroho, lengo lake ambayo katika lugha ya Kiingereza tunasema objective ni kwamba wewe nimekupa uzima, sasa ishi, na utakapoishi onyesha kuwa unaishi.
Amen.
Yes? Najua kuna utofauti wa kuishi na kudhihirisha kwamba unaishi. Kwa sababu unaweza ishi na wewe ni hasara. Hakuna faida yoyote ambayo Mungu anapata kwako, mwanadamu anapata kwako, na labda wewe mwenyewe unaweza kuwa ni hasara kwako mwenyewe. Lakini unapokuwa na uzima na utende mambo ya uzima, basi unajua umuhimu wa nini? Wa maisha. Na kwa hivyo Yesu kumpa huyu mwenzetu ambaye ameandikwa katika maandiko uzima ni kwamba aweze kutenda mambo ya uzima, mambo ya maisha. Kwa hivyo angalia, watu wa Mwenyezi Mungu, wasikizaji, ni kwamba huyu Yesu kuja kwake toka mbinguni ni kwa sababu sisi tulikuwa tumekufa kiroho. Lakini alitarajia yeye mwenye uzima, yeye mwenye uhai afike duniani mahali ambapo kuna mizoga za kiroho, ili aweze kuwafufua waweze kuishi kiroho na watende utukufu na utakatifu wa Mwenyezi Mungu, maana wana uwezo, wana mamlaka na wana maisha ya kuishi kiroho.
Amen. Amen.
Mimi nampenda Mungu, nampenda Yesu, napenda Roho Mtakatifu, kwa sababu wao watatu na wahitaji katika maisha yangu ya kiroho. Kuja kwake Yesu ni kuja kwake Baba yake Mungu pia. Kuja kwao wawili ni kuja kwake Roho Mtakatifu, ambaye sitapata mambo ya kiroho bila Roho Mtakatifu.
Mm-hmm.
Na nikitaka kuishi maisha takatifu ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya utakatifu wake Roho. That's why anaitwa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Ni Roho ambaye anakuja na utakatifu. Akiniingia mimi Pastor Mark, akikuingia wewe msikilizaji, akiingia kwako Makori, aingie kwako Zachary, wewe ni mtakatifu jinsi alivyo yeye Roho Mtakatifu mtakatifu.
Ni kweli.
Amen.
Ni jambo kuu, ni jambo muhimu sana ambalo tunajifunza siku ya leo. Sasa mtu akasema, kama umepewa maisha, onyesha maisha.
Mm-hmm.
Kama umepewa uzima, onyesha uzima. Na kwamba unajua Mungu anamuita mwanawe Yesu Kristo neno. Na neno katika lugha ya Kiingereza tunaweza sema communication, information or word.
Mm-hmm.
Tunapompata Yesu tumepata neno, tumepata ujumbe. Na tunapopata ujumbe katika lugha ya Kiingereza, tunapopata kitu inaitwa information, tunapata kitu inaitwa reformation. Kwamba tunapopata neno la Mwenyezi Mungu tunapata kubadilishwa.
Ah. Ehe. Amina.
Na pia tunapata neno la pili la kimombo ambayo inasema transformation. Transformation maana yake ni unahamishwa kutoka mahali ulipo, you get transferred. So neno la Mungu ambaye ni Yesu Kristo na neno la Yesu ambaye ni uwezo wa kutupa uzima ni kwamba itakapotufikia sisi tutabadilika. Na itakapotubadilisha hatutabadilika na tusalie pale, tunabadilika na kutolewa pale twende kwingine kutenda mengine. Kwa hivyo hatutakuwa katika maisha yetu ya kale, tutakuwa katika maisha mapya. Hiyo ndio tunaita objective of the information, the word and the communication from God. Kwa hivyo angalia mambo haya, msikilizaji. Kuna kitu ambaye lugha ya Kiingereza inasema information precede indoctrination, ya kwamba kabla haijakuwa msimamo utapata kwanza habari zake. Ukiwa na ujumbe unaweza huo ujumbe utakubadilisha uweze kuwa na msimamo fulani. Neno linatangulia msimamo. Na ndipo napenda Mungu hawezi kutuhukumu na hangetuhukumu bila kutupa neno lake Yesu Kristo. Na kwa sababu tumepata neno, basi Kwa uwezo wa Mungu, neno lake Mungu liweze kutubadilisha.
Amen.
Amen.
Na tutakapobadilika, tushike mabadiliko yawe mamlaka, yawe sheria, yawe amri, yawe mienendo ya maisha yetu. Ya kwamba katika lugha ya Kiingereza nasema doctrine is standard, character and living. Doctrine is standard, character and living. Ukiangalia neno kitu kama standard, hiyo ni kama nitasema ni msimamo. Character nitasema ni tabia. Living sasa utaishi kulingana na ujumbe ambao umepokea. Kwa hivyo watu wa Mungu, himizo langu ni kwamba tumshukuru Mungu mara ya kwanza. Mara ya pili tupokee neno la Mungu ambalo ni yeye Yesu Kristo. Na tutakapompokea Yesu Kristo, basi tuutafute msimamo, mienendo ambayo imeimarika mbele ya Mwenyezi Mungu kulingana na ujumbe ambao ni Yesu Kristo. Yesu ni ujumbe.
Naam.
Amen.
Na alipofika kwetu huyu mjumbe kutoka mbinguni, na kwetu ni mjumbe, basi tuishi na tubadilike kulingana na ujumbe. Kwa hivyo tunaposema je, jambo hili, je, unaweza kujadili maisha yako? Kama vile tulisema, will you then communicate? Tutasema, je, utatoa habari? Je, utatoa ujumbe? Je, utatoa taarifa? Au je, utajadili? Nikisema kujadili ni kwamba ni la muhimu sana zaidi ninapoishi kulingana na ujumbe, kwa sababu huo ni mjadala mzuri zaidi kuliko ni kudanganya kwa mdomo, kwa kinywa, lakini ninapotembea natembea kwingine. So communication ambaye inastahili na inafaa ni communication ambaye nitaishi kulingana na communication. Ule ujumbe nilipewa, nikiishi kulingana na huo ujumbe, basi mimi niko ninajadili maisha yangu. Nafurahia jambo hilo sana. Ya kwamba unajua siwezi jadili kila ambacho sijui. Yes?
Ni kweli.
Siwezi jadili kila ambacho sijui.
Ndio.
Ninapofundisha hivi ni kwa sababu Mungu amenisaidia, nimejifunza, nikasoma, nikafurahia, ninafahamu. Kwa hivyo nitaongea kwa ujasiri.
Amen. Mm-hmm.
Na ningependa, kwa sababu Yesu alikuja, tumfahamu Yesu, kwa sababu ni ujumbe wa mbinguni. Na tutakapofahamu ujumbe wa mbinguni, sasa tubadilike na tuweze kukaa kulingana na ujumbe wa wapi? Ujumbe wa mbinguni ambaye ni Yesu Kristo.
Wa mbingu.
Kwa hivyo hiyo ndiyo mjadala. Nitajadili maisha yangu vizuri sana nitakapoishi kulingana na ujumbe ambao nimepewa.
Amen.
Nitaishi maisha ya mfano ambayo mtu atasikia na ataona kwa macho. Katika lugha ya Kiingereza tunasema, then make me see and hear that communication. How? Vile nitaishi ndio utasikia na utaona vizuri. Sio vile nitasema. Lakini nikiishi kulingana na kila ambacho nasema, basi hapo ndipo utasikia very loudly na utaona very clearly ya kwamba kweli. Unajua kuna mtu alisema Jesus did not have to say because he was already what he wanted to say.
Mm-hmm.
Hakuna mtu alishughulika kumuuliza Yesu, sasa wewe hebu tueleze vizuri, ingekuwaje ama wewe imekuwaje? Walipomuona walijaza na walikamilisha kwamba huyu jamaa ni ujumbe.
Huyu ndio Yesu. Mm-hmm.
Ya huyu jamaa vile anaishi ni ujumbe. Nikimuona hivi naona ujumbe. Nikikaa tu na hivi naona ujumbe. Hata akizungumza sasa ni ile nilikuwa nimeona. Sasa Yesu ujumbe kutoka mbinguni. Yesu neno kutoka mbinguni. Je, tutaishi? Sasa tuende kwa mfano. Turudi pale nyuma tunapoelekea kutamatisha. Katika kitabu hicho cha Yohana 5.
Mm-hmm.
Hapo mwanzo katika fungu la pili, yes.
Mm-hmm.
Fungu la pili naomba nisomee kwa uwepesi.
5.
5 5 2.
5 fungu la pili. 2 nasema, na huku Yerusalemu penye mlango wa kondoo bana birika ipitwayo kwa Kiebrania Betisatha,
Oh yes.
Mm-hmm.
nayo ina mataa matano.
Yes. Songa la tatu.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao walipooza na walipohoza, wakingoja maji yachemke.
Oh yes. Ndio. Sasa kitu ambacho nataka kuguza ndio hili.
Mambo fulani makubwa Biblia imetaja hapa sana, ya kwamba pale Yerusalemu kuna nini jameni?
Bare Yerusalemu mlango wa kondoo.
Kuna mlango wa nini? Mlango wa kondoo. Mlango wa kondoo kwa ufupi ni Yesu Kristo, kafara
Amina.
Naam.
ambaye alikuja ili aweze kuuawa ili mimi nipone.
Naam.
Yeye alitoa uzima wake ili mimi nipate uzima.
Naam.
Jambo la pili, kuna birika. Birika maana yake ni uwepo wa maji. Yesu mwenyewe ni maji ya uzima.
Ni uzima.
Yesu mwenyewe ni maji ya uzima. Jambo la tatu tukapata pale ya kwamba katika lugha ya Kiingereza inasema five porches. Katika neno tano tano katika Biblia inasema neema ya Mungu. Kwa hivyo tumepata Yesu kafara, Yesu maji ya uzima.
Uzima,
Namba 5 inatuambia ni neema, na maana ya Bethesda ni mercies of God.
neema,
Mercy.
Huruma
Kwa hivyo hapa tuko na nini? Tuko na huruma, tuko na neema, tuko na Yesu kafara na tuko na Yesu uzima.
na neema, uhai na uhai wa milele.
Kwa sababu ya tabia hii ya Yesu ndio maana yule jamaa akapata uzima.
Amen.
Amen.
Na kwa sababu ya tabia hii ya Yesu ndio maana hata sisi tutapata nini?
Uzima.
Tutapata uzima.
Uzima wa milele.
Amina.
Mambo makubwa, mambo matamu. Sasa jambo kidogo pale mbele ambayo nataka kuangalia na kwamba je, huyu mtu ambaye tunazungumzia katika Yohana 5 alipona kweli? Alipona kweli? Huyu jamaa kweli alipona? Ama sisi tunazungumzia mambo ya hewa tu? Alipona. Kwa sababu moja, huyu ambaye alikuwa hasikia, kwa sababu alikuwa anakaa mtu maiti, alisikia sauti ya Yesu. Aliyekufa je, anasikia?
Hapana.
Hapana. Aliye hai anasikia. Namba 2, alipochukua godoro lake na kwenda, huyo mtu ni maiti? Hapana, huyo mtu anapona. Jambo la tatu, wakati walipokutana na Yesu baadaye, walikutana wapi? Hekaluni. Na maana ya hekalu, uwepo wa Mungu. Sasa huyu mtu ameponywa na ameamua kuishi katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, uwepo wa Yesu Kristo.
Amen.
Namba 4 ni ile statement ya mwisho ambayo katika lugha ya Kiingereza inasema sin no more.
No more.
Hivyo hakutenda dhambi tena, amepona na amepona hata milele.
Dhambi tena.
Amen.
Amen.
Hivyo mimi mchungaji Pastor Mark, ndugu yangu Makori na Zachary na wasikilizaji wote, kwa sababu ya tabia ya Yesu ya fungu la pili na fungu la tatu, sisi tutapona kama huyu mwenzetu ambaye amenakiliwa katika kitabu hiki cha Yohana 5.
Amen.
Mimi nitapona, sisi tutapona, nanyi mtapona. Yesu ni mwema na Mungu ni mwema kiasi hicho ya kwamba yeye ni uzima na ni uzima wa kweli, na tutapata uzima huo. Na kwa hayo mengi na machache, Mungu aliye mbinguni aweze kutubariki katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Asante.
Asante.
Amina, nimebarikiwa tena sana. Na kabla mchungaji aweze kuomba, sijui kama kuna msikilizaji yote ambaye angetamani kuweza kupewa ombi ama angetamani au tuweze kumkumbuka kwenye muda huu ambayo ni dakika 15 zimeweza kusalia tuweze kufika ya hitaji lolote la maombi, msikilizaji.
Anaweza kuwa na hitaji. Waja wakaleta mahitaji mbele ya Mungu na mchungaji atayapeleka pamoja.
Nambari yetu ya studio msikilizaji ni 0769588096, yani 0769588096.
Aha.
Na pia kwenye Airtel ni 0735503149. Zungumza nasi ikiwa kuna hitaji lolote la maombi, mchungaji yuko radhi ama tayari kukuombea na masuala yatakuwa shwari tena zaidi. Naona pia kwenye mtandao wa Facebook watu wanafanya vizuri, akina Philemon Kemboi wanazungumza nasi pale, yataweza kusoma ujumbe zenu zote, lakini kwa sasa hivi tunahitaji maombi ya kwako.
Piga simu msikilizaji, ongea nasi ama unaweza tuma ujumbe wako kwa WhatsApp ama ujumbe fupi kule na mchungaji atazipeleka pamoja kwetu kwa Mungu. By the way, do you know what, mchungaji? Hiyo fasi hata mimi imeniguza.
Yeah.
Na ninapokumbuka kwaya ya Makongeni inaimba hiyo wimbo vizuri sana.
Oh yeah.
Yaani excuse ya nyunyu jamaa alikuwa nayo.
Yeah.
Unataka upone Zachary?
Mimi
Kuna jamaa mwingine hapa angekuja kunisaidia lakini hajakuja.
Yani alikuwa anasema iko, wacha tupokee simu.
Anyway, kuna simu kwanza before tukatize. Hello Baraton FM. Hello. Yes, habari yako?
Salama sana.
Yes, tunazungumza na nani?
Mimi naitwa Pamela Yama kutoka Piloi.
Yes, Pamela karibu.
Asante. Niko na
Oh, Pamela.
Unaweza rejea Pamela.
Pamela atarudi.
Tafadhali rejea, tutaweza kufurahia sana.
Pamela atarudi
Hiyo atarudi na tuweze tukapokea
Hitaji lako la maombi. Zungumza nasi, zungumza nasi, wakati huu ni wako msikilizaji.
Ni wako.
Mungu anahitaji tuweze kuongea naye kupitia kwa maombi, na usikubali kufa na shida zako kupitia kunasema ya kwamba nikiambia mtu anaweza nicheka ama nini.
Naam.
Huu ndio muda wa mwafaka wa kuweza kumweleza Yesu.
kabisa.
Ndiposa kuna wimbo ambao pia kwa Kikaleo wanasemanga ya kwamba I must tell Jesus. Yaani huyo ni mtu aliamua kwenda kuombea mtu kwa niaba yake na alikuwa mgonjwa hali mahututi.
Mm. Mm.
Kwa Kikale pia ilikuwa inakuja mzuri sana hiyo wimbo I must tell Jesus.
Mm.
Nitaitafuta tuweze kuwachezea katika kila
Mm.
Pia hata mchungaji anaimba
hali.
Mm.
Climax.
Atatuambia tu 0769588096. Zungumza nasi.
Nambari yetu mbadala ikiwa ni 35 0735 503 149.
Amen. Kuna swali ulikuwa unazungumza ya Makongeni?
Naam, hiyo wimbo inanibamba ya Makongeni jinsi wanavyoimba eh? Kenye mimi nilikuwa nasema kwa ujumbe ni ile Yesu anamuuliza unataka kupona?
Mm.
Unataka uponyaji? Yeye anaanza wakati malaika wanakuja kuabirika wanafanya hii, sina mtu wa kuniweka. Lakini umeulizwa, Zachary, unataka nikutendee nini?
Mm.
Sema nataka uponyaji.
Mm.
Sema nataka chakula.
Mm.
Baraton FM hello.
Amen. Ameweza kutoweka. Ya msikilizaji, muda ndio huu. By the way, tunapokea simu tu mbili. Ya,
Kwa Mungu wetu anakuwa mjasiri. Lenye unaomba anajua ni nini. Straight the point. By the way, I love that. Mwambie mimi ni mgonjwa. Mimi ninataka familia yangu ibarikiwe. Atajibu.
Na ndiposa mchungaji ametuambia kwamba cha kwanza alikuwa nafsi ambayo imefariki, na hata jibu ambalo alikuwa amepeana ni ya kwamba ilikuwa mwafaka kwa nafsi ambayo ilikuwa imefariki.
Mm. Mm. Mm.
Sometimes mi nafikirianga mimi kama Zachary, maybe mimi hiyo ndio nafsi ambayo imeweza kufariki.
Naam.
Jibu ambalo huwa napeanga kwa Mungu, namuuliza Mwenyezi Mungu, mimi sifai. By the way, ndio unaweza pata kuna wengi ambao huwa wanajidunisha, wanajidharau, wanasema ya kwamba mimi maombi yangu haitafika hata kwa
Mm. Mm. Mm.
Haiwezi
mabati
Mm.
fika.
ama haitatoka tu hapa ndani ya studio.
Mm.
So unapata ya kwamba wewe ndiyo nafsi ambayo imefariki, na ndiposa Yesu amekuja kwa ajili yako, akwambia ya kwamba maombi yako haiendangi kwa dustbin, inaenda kwake direct.
Mm. Yes. Mm. Ndio.
Anakusikiliza na anajibu kulingana na his own will katika kila hali, ama vipi?
Mm. Mhm. Mm. Ndivyo.
Ni kweli. By the way, msikilizaji, masuala ni kama hayo.
The mercies of God, the grace of God,
Amen.
Mm.
neema na huruma inatosha by the way.
Mhm.
Amina.
Mm.
So tutaweza kucheza wimbo moja,
Mm.
Naam.
ikifika nusu pale kutoka tutaweza kurejea. Baada ya huo wimbo natumai kwamba itaweza kubariki tena sana. Mchungaji atakuja kuombea, kwa sababu pia tumeona Pamela pia alikuwa anahitaji, lakini kulikuwa na shida ya masalio, lakini tutaweza kurejea pia na hitaji nyingi ambazo tutaweza kucollect kutoka kwa mtandao wa Facebook, SMS na pia WhatsApp. Usicheze mbali.
Nitamwambia Yesu.